Brother Victor Lazaro na nakukaribisha tena leo. Kama kawaida ninavyokuambia kila siku, mimi ni mwanzilishi wa Nyumbani Culture, lakini pia mwandishi wa vitabu na mwalimu. Leo natamani tujifunze kidogo juu ya ujasiri wa kuanza. Ujasiri wa kuanza. Watu wengi sana Mungu ameweka vitu vya tofauti ndani yao. Mungu ameweka vitu ambavyo anategemea viwe na matokeo makubwa sana, lakini kwa namna ambavyo tumekuwa tukiishi huwa tumebaki na vile vitu ndani yetu. Kila aliyezaliwa na mwanamke ana kipaji fulani. Ninajua kila aliyezaliwa na roho ana karama, lakini leo tuzungumzie swala la ile nguvu ya kuanza au ule ujasiri wa kuanza. Nazungumza ujasiri wa kuanza kwa nikiwahusianisha sana na swala la uwezo, kwa sababu ule uwezo ulioko ndani yako tunategemea ufanye, tunategemea tuone matokeo kutokana na uwezo ambao upo ndani yako. Mungu anategemea tuwe na kitu fulani cha tofauti. Na saa nyingine jamii imechelewa, familia zetu zimechelewa, na we pia umechelewa kwa sababu moja ya msingi sana. Haujaamua kutumia uwezo ambao Mungu ameweka ndani yako, haujatumia uwezo unaoishi ndani yako na kuanza kitu fulani ambacho kimekusudiwa. Kabla Mungu hajakuumba wewe, aliumba kazi au aliweka swala fulani, aliweka kusudi. Lilikuwepo kusudi kwanza, alafu akaamua kudesign mtu akuja kukamilisha ilo kusudi. Kwa hiyo haukuwepo kwa bahati mbaya, umekuwepo kwa kusudi kamili. Ni kama maofisini vile vile tunapoendaga kupeleka barua za kazi, tunaposikia kwamba kuna ajira ndipo huwa tunapeleka barua au maombi ya kazi. Huwa hatupeleki maombi ya kazi wakati ambapo hatujaona kazi. Ndivyo ilivyo na Mungu, ilikuwepo kazi kwanza, alafu akamtengeneza mtu kwa ajili. Sasa mara nyingi sana tumekuwa na hofu ndani yetu, tumekuwa na oga, mara nyingine tumekufa au watu wamefia mahali kwa sababu hawajawahi kuwa na ule ujasiri wa kuanza. Wakati mwingine kuna opportunities nyingi zinakusubiria mahali, lakini zinakusubiria kwa namna gani? Kwa kusubiri uwe na ujasiri wa kuanza. Wewe ni shahidi, una vitu vingapi ndani yako ambavyo vinaishi lakini haujawahi kuvianza? Haujavianza kwa sababu una hofu. Watu watasema vipi? Watu watakujaji vipi? Watu watazungumza vipi? Watu watasema utakufa, watu watasema ya kwamba utafail. Kwa hiyo unakosa ule ujasiri wa kuanza. Kwenye Biblia kuna habari ya wakoma wanne waliwahi kukaa wakafikiria, wakasema tukibaki hapa tutakufa, tukienda tutakufa. Kwa hiyo la kuamua, wakaamua kwamba ngoja tuende kwa sababu tukibaki tutakufa na tukienda tutakufa. Wakoma wakaamka wakatembea. Kilichotokea ni kwamba Mungu aliamua kuweka kama amplifier fulani hivi, akasikilizisha sauti ya mwendo wao kana kwamba ni jeshi la farasi, ni farasi na jeshi kubwa. Kwa hiyo ikabidi maadui wakimbie na kuachia vyakula. Wakati mwingine Mungu anasubiria sisi tuanze. Mungu saa nyingine anasubiria sisi tuchukue hatua ya kuanza, alafu mambo mengine atayakamilisha yeye. Kwa swala la kuanza ni la kwetu. Ulichokikosa sio uwezo ndani yako, ulichokikosa ni ujasiri wa kuanza. Soko linakusubiria, fursa zinakusubiria, connection zinakusubiria, mambo mengi yanakusubiria, lakini unahitaji kitu kimoja, unahitaji ujasiri wa kuanza. Kama wakoma walitembea, walinyanyuka wakatembea, alafu maadui wakakimbia, pia wewe unaweza. Yawezekana kuna mambo mengi unajifananisha kwa namna ya wakoma au kwa chini ya wakoma, lakini bado nguvu ya Mungu ni kubwa kuliko hali ulionayo. Kwa hiyo unachokihitaji ni ujasiri wa kuanza, ujasiri wa kutembea. Mtu wa Mungu, nataka nikukumbushe kabisa ya kwamba yawezekana umejitafuta mpaka umechoka. Saa nyingine una kitu ambacho unakiweza kidogo, lakini ukifikiria kukianza unaumia sana. Hebu pata ujasiri wa kukianza iko kidogo, alafu Mungu atakamilisha. Mungu atathibitisha mawazo yako. Mkabidhi Bwana naye atakamilisha au atayathibitisha mawazo yako. Asante sana. Mimi ni Brother Victor Lazaro, na unaweza ukawasiliana nami kwa namba za simu 06 23 80 21 64. Pia unaweza kunipata Facebook na Instagram na kwingineko, pia YouTube. Mungu akubariki sana, hadi wakati mwingine.